Wekemao weke abana bane namro wa masnaman. Dakunda digore chapcha wa itukuja linu na dakunda tufunye chapcha konyu na manya mwadibesera kwa muda mlacha na linu ni tukuje sherekea meda nangu dacha konyu siweni kama vandu va Vumeri godu kwa marina na wangoa Yasin Bernard Nyange mzee Dunbura Station Bura dacha diche sherekea ituku jameda kobo na manya moko na malazi mudinekaga ili divone velele idamu yedu sajere kokala divuja bana dafuma kufuma mgondinyi davika a na manya moko na malazi kobo teko digibeseraga na dizidi kuchangia andenyi chapcheni sana, karibuni.
Namrogwa. Kwa marina rabangwa Mwaisege John na niyo ni secretary wa Bumweri. Seji pambe dubagora mkuwa linu dabasherekea malago gameda na ikazigana voru dabi dandazi hata kama loli urumwengu kwa basherekea meda isibeni zaidi dabo bwa ngolo manake meda tobatini isibeni na irime dada babo na idakoni malago gabadilika sana mtenloli amare gabadilika kwa poneke ya na bamanya malago gabadilika huko pia gakurisha malago malazi sana nyumbeni weke mao kala maguba marugu maduma wose gafuma kwa irime dare mtenloli lakini dakoni manake dalemwa nikutuza medaredu kila klambo shiboneka mezeni bana pate kusome some chafuma idukenyi agono ngo maisha loli dukunde disigebe ke baba be sasa njo iswali dabachikotia kuwa manake meda nredu nrabada dare dikalemo nkudrilia dirivunje sejerere koge ndokuna mndungi ufuma kuzima uje tesia kukogu mnjo wa kudunga isibeni sokoni niko huza chapcha isa.
Namro wa Mwasindamana. Kwa marina nabangwaga Edward Mwakalamu, niyo municipal manager. Muzi godu wa Mwatate ni mzi wa zoya kuzogua, na hata kwa iji tukujedu ja meda janikumbusha malago ambavo gedu ganisumbua chongo sana, kwa sababu machi ikasoweka muzi wa Mwatate ni hali izamie, japokuwa dijamalago zaidi, lakini nadwa nafasi ihi kumkaribisha mbose kwa sababu nini navesimamia ugu mzi na naboilo idi mendakwana, na nashukuru sana na nabona ichaja malago zaidi sa vandu va Mwatate baada ya vagenyi vedu vaenda au matuku gamu gicha ipangilia diche diketi voruvu dije malago gedu na mengi izungumza zaidi baada ya bazima ba rogoa. Kwa hivyo karibuni sana aha Mwatate vagenyi va mzedu na chabu chenyi vakitina kwa kunikaribisha.
Esanga bose na mrogoa wasindamana. Kwa majina ni Zakayas Maganga, ni mwenyekiti wa Mvosa Rua ambacho ni kiungo cha jamii ambacho kinasimamia mto Voi. Asante.
Na wasalimu nyote, hamjambo. Na kwa wale ambao wanijui, mimi ni Francis Tebe, ni mwenyeji hapa Mwatate na ni mwenyekiti wa Lower Mwatate Group. Ndio nasimamia hii area kwa masuala ya maji. Najua tuna changamoto nyingi na bila shaka vile tuko pamoja na nyinyi mtachangia kutoa changamoto zingine. Kuna zile niko nazo nimeshaziweka mbele kwa wahusika zinaeleweka, na kuna zile ambazo labda nilizisahau mtaongezea nyinyi. Karibu.
Mbali ungekuja huku, distance yaka ndacha, ungekuja upande huu.
Namrongo nyombosa musina mana. Kwa marina narongoa Juliet Mwadime, nafuma Dembo, na ni vice chair wa Sauti ya Wanawake Mwatate, na pia ni treasurer wa Taita Taveta Civil Society Network. Namanya lini data kwa sababu ya sherehe ya meda. Na seju mko aha, namanya kila mndu wavonaga mabadiliko wa kaya kufuma kitambo eko tofauti na idana pia tofauti yeko. Kwa hivyo dishirikiane isi vose, divore ni kichi labda chishekerie i hali ikae huku na divone ditese na kibada, ili i shida ya machi ivo, especially Mwatate namanya ni mbaya sana. Divone seji ditatua. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Basi mimi naitwa Mchungaji Juma Mwalimu na Yesu ni Bwana kwa maisha yangu. Vile mnaona siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 9, kusherehekea maji ambayo maji ndio uzima, water is life. Lakini sasa tunaendelea kutumia kwa sababu tukiangalia mazingira yetu vile yalivyo. Kwa hivyo singependa kusema mengi, mengi yatanenwa hapa, na pia tutangoja kutoka kwenu vile mmeathirika kwa sababu ya hali ya ukosefu wa maji. Na haya maji kwa nini yamekosekana, tujue sababu zake na tujue tutahifadhi vipi hayo mazingira ili tuweze kufaidika siku za usoni. Mungu atubariki sana.
Asante sana. Nitamkaribisha memba wetu ambaye anaitwa Selina aongee machache tu, alafu pia kupitia kwa yeye ata interview pamoja na sekretari wetu Bwana Mwaisege wale select ama stakeholders ambao watatupatia report kuhusu vile huu mto ulikuwa kitambo na vile damu kitambo na vile sasa. Ni mambo gani unaona yanaweza kufanyika kusaidia kurudisha hali vile ilikuwa kitambo. Kwa hivyo karibu Selina pamoja na sekretari wetu Bwana Mwaisege. Kwa ukishamaliza tu kuongea kwa ufupi, utapatia apatiane introduction tuisaidie wakati unaita wale members ili wapate kujua vizuri zaidi.
Asante Bwana Chairman. Nadhani tumeambiwa kabisa leo tunaadhimisha siku ya mito duniani. Kwa hivyo si kitu ya kisiasa tumeifanya Mwatate. Hii ni kitu iko ulimwengu mzima tunaadhimisha. Na ingekuwa ni nguvu yetu tungeenda kila kijiji, lakini kwa kutangulia nimesema kwamba majengo yetu hii damu imefanya tukawa mahali tuko leo. Kwa hivyo kitu nitawaomba wananchi wangu ni mweleze ufahamu mwenye ako na ufahamu, na mnaonaje nini itatusaidia sisi kama wamama, sisi kama watoto. Manake maji inapokosekana kwa jamii, hawa watoto wetu wako kwa riski kubwa sana. Tukienda kutafuta maji ng'ambo, watoto wanazavamiwa. Sasa hii mambo ni mengi. Manake wenye wanaumia saa hizi ni kina mama na watoto na wababa kidogo wenye wamejitolea kwa kutafuta maji. Kwa hivyo hii ni kitu leo tuongee, tusiogope. Si siasa tunafanya, si siasa. Hii ni kwamba tunataka jamii zetu tukapate kusaidika. Mahali tulikuwa kitambo enzi hizo, tutasaidika aje? Maanake leo tumesoma mambo mengi sana. Kitambo kumekuwa na viangachi. Viangachi tunavijua, kumbe ziko na maana yake. Masengerugu ziko na maana yake leo. Sasa sisi ni nini tutajivunia hapa kama Majengo, kitu yenye watoto wetu watakuja kukumbuka? Kama ni mihogo ilikuwa kitambo, sasa hii hakuna. Tutafanyaje mihogo hiyo ikapate kurudi, tukapate kuendelea na chakula cha kitamaduni? Sasa hii Taita hatuna chakula cha kitamaduni. Juzi tumekuwa mahali tunatafuta kitu yenye inaweza saidia mwananchi, yani ni nini tutajivunia nayo? Wamasai wako na mashuka, sisi tuko na nini? Hatuna. Wakamba wako na vitu fulani, sisi Wataita hatuna. So mito yetu ni rasilimali zetu. Kwa hivyo wananchi tushikane na tujikomboe katika janga, maanake hili ni janga kubwa sana.
Miaka 2 ijayo hatutakuwa na hii, maanake Ngerenyi mito zimekauka na hiyo maji inatoka Ngerenyi ndio inafaa kushuka Mwatate, hakuna, tutayatoa wapi? Kwa hivyo ni tushikaneni jamani, tuone tutasaidika vipi sisi wenyewe, tutasaidiaje jamii? Si saa hii hatusaidii na serikali, ni sisi wenyewe tuamue, sisi wenyewe tusikie uchungu wa kujisaidia sisi wenyewe. Tukishajisaidia hivyo, Mungu, tutapata nguvu mpya ya kuokoa kizazi chetu. Tunaelewana eh? Tuwe huru leo kuchangia tafadhali. Ndiposa tumepata nafasi hii, ni privilege kubwa. Mbona watu hawajaenda Nyolo Bura? Mbona watu hawajaenda Mgange? Mbona hawajaenda huko sehemu za mbali? Mbona tuko hapa Mwatate? Kwa hivyo ni opportunity tuko nayo sasa, tuitumie saizi na sisi wenyewe tupate kupangilia kwamba tutatoka wapi na tunaenda wapi, tukishirikiana. Manake jamii ni kuwa pamoja, lakini tukiwa tumejigawanya, huyu ako huku, huyu ako huku, hakuna mahali tunaenda. Ni vita tunajipiga, lakini hakuna mahali tunaenda. Wazazi watatu wetu wataumia, watoto wao watakuja kuumia. Lakini
Mwerigodu ndo tumesema kuna tatizo. Ukafika kwaitwaje Ngerenyi, watu wa Ngerenyi wao wakasema kweli hapa kuna tatizo, kulikuwa hivi na kulikuwa hivi na hivi, na tungetaka kuwe hivi. Tukakuja Dembo wakatuambia the same, wakatuambia pia wao waliona tatizo. Kwa sababu lengo langu kubwa hapa ni kutaka kusikia watu wa hapa Majengo ambao wanaishi na wanatumia hii damu wameona tatizo ama tatizo sisi ndio tuna yani dacha msihiri agora abantu babagora amaloli mwa babona mwabasi mwabanele. So daba kunda disikire tu sauti abantu ba aha babagora bada na baba kunda bada, manake ndacha nione atanabure ujaza mwa kwa ara shoot at because jamaa yeye kivyake vyake alikuwa anataka afanye windsurfing hapa. Sote ni jambo haiwezekani kuwe na boat ride zinafanyika hapa, sote ni jambo haiwezekani, lakini wenyeji unaona kuwa ni mambo yanatakikana yawe yanafanyika, unaona, na kama yanaweza kuwa yanatakikana yawe yanafanyika, ni nini inazuia isifanyike? Hivyo tu ndio mimi nilikuwa nataka tujadili, yani tuongee. Ninge minyo mwaiona kunda ikabo ama sidaba kabaki yemi ya muda kwa lakini nyokonyo ndei ukabona ninge mina bai dabai kabla ama inyo pia mko kwa hiyo ngemi niko daba kunda manye wa sawa. Sasa ndo se uja wako kudeda microphone eje kwa yenyu.
Niko hapa mzee.
Oh sawa, so songa tu karibu uongee. Ongea.
Wapendwa, kwa majina naitwa Javan Mazala Mawasi. Kilambo chiko aha Mwatate na navailwa aha. Ngora havuloli kufuma Koisi dam site mpaka kolu Ngulu kodeka ni vilambo, ni migomba midu aha. Kwa hivyo nakunda mamanye tu valo takona no uti takoni kwa hapa kuna kodeka na vilambo vingi, lakini shida ni mchanga wosi tumeshana lukusha mkondini kusikiria ndiva. Indiva ihi yede eko ipoye sana hivi. Talapia redeka ar serukana hivi vichwa ngumu, lakini takoni samaki ni mweri iko kambare peke yake, lakini talapia rose nderiko. Kwa hivyo diwadani sisi bose, wagosi bose na vijana waliokuwa hapa, tafadhalini tushike hawa maafisa mkono, na hii bahari kama kutolewa itolewe yote, ikae kilambo chimweri. Mwanelewa bakundwa ago na bededa ago malago kama se wadana mkono nitei anguka mumu kuna chera kizima dago ndede endelea wandikaba hatua ingi. Tafadhali namlomba inyo sabada bila bakutina ba a ikae kilambo chimweri na diwadani. Yangu ni hayo tu jamani.
Asante sana hapo, asante sana. Yes ndugu. Inaenda ikipoteza, kwa hivyo ukaze sauti kidogo.
Amroho nyombose mwasindamana wambare na bango Ali bari kwa ili nana bango galimka alimo ni mtu nezo kuyaha akose kodeka ni dembo kufuma kolu Koisi mpaka kulu Boro jamaru bwana maguvage de katele faida boru fa kide kutembea kupata samaki Boru kwa mkuja kwa boru. Waje urubomo. Wakakunia. Lakini dakoni. Machi gedo vikalu kwa aje mkulu nyaji. Aje mkulu kose kwa kan maji. Anya daka kose kwa kan machi. Lakini sasa ndo irosi. Renda sia kufuma migondi rikachora kabisa. Endo kada kana wasimba sana kwa machi aha. Mwatate mzedo wa majengo kwa sababu ya hii ardhi embera kusiana na machi ake basi ya kufuma migondi. Kwa muda mlomba kaboneze kanaga. Uhomoda kuboiso ukaya kutesia sibose bandi kwa Mwatate. Kwa sababu leo bona aha uko benda kusia uvo. Ndio ratsu akole kan machi madu. Makulu mpaka koifu. Dudo gele kabisa. Sinimzera machi kede kama miembi roje mbona miembi rose na mkure kande machi. Ilo borubo. Tuko na mola borubo. Mpaka mwisho. Kwa hivyo gapole yako tu. Leo mkaja majengo hapa.
Chafuta sana bo vadugoria kwa veilo aha na ndu akatembea tu wapata marugu kwaja maguva kwaja ehe sauti ya beke mao
Mkanya kavina anaigari tosikira sababu ya distance.
kaka buna because na
Mamrugo mbose kwa marna gapo na bangwaga Ana Sanguli nevailwa nyaha Mwatate, ambapo ni kijiji iko sasa Idakoni. Kwa muda wangu sirie diko vana vatini indi vaideka ni ndiva mbaha kweli kweli, ambapo kama ni mmea deka kila aina, kama matunda, mapapai, maguva kaidakwa kwa mbuva mundu maguva kikakitele kwa sababu ya machige kove malazi. Kwa huo dave vona sekoni idime nitu kuje adimisha meda, yani va liteselo kwa kurwa ibahari kusudi ditesie vaktina va Mwatate wose, kwa sababu ibahari avisavu Mwatate karibu ya Mwatate yose vandu vavetegemea ibahari kwa machi, hata kwa samaki, kila kilambo yani. Kwa huo diteselo kwa ijwi langu chatse.
Chafuta sana mami wakabange mi wagora wakunda viteselo wada so
Na kitambo nikizogua vindu vedeka ava kila aina, marugu, mapapai, maguva, lakini wakati wa iji vanyama vechaga vichenywa machi aha chovu rikanona imeda yose mukitina uwo dolima aha ukafo ngolo putu, kwa sababu katalima ndo pata faida hivi. Wana vidaka njala omuni mlazi kilambo chingi ndo upata kata kama nkuuza uuze wenje mwana skulu hakuna, lakini kokala kabisa hii ndiyo iko na faida mbaya sana. Nikapole hapo Mungu mrasmi.
basi basi
Ya, nimeona
ikae
Oh, ichukue na damu eh?
hapa ili nikaweze kuongea
na damu, yeah, because
Sasa basi wapindue.
yale ambayo niko nayo kwa moyo wangu.
songa hivyo.
Amen.
Kweli kabisa mimi si mzaliwa wa hapa.
In fact.
Mimi ni mzaliwa mahali pengine na nimekuja hapa kikazi, kihuduma. Wacha niseme kwamba tangu nimeingia Mwatate hii, ninapotupa macho yangu kuangalia hii damu, huwa nasikia kuumia sana moyoni ninapoiangalia vile ilivyo na ninapoendelea kupata historia. Maanake ilipofika nimejaribu kutaka kujua hii damu huko mbele kulikuwaje. Sasa wakati nimepata historia ya hii damu huko mbele vile ilivyo ama vile ilivyokuwavyo na saa hii vile ilivyo, wapendwa, mimi nikiwa mchungaji wakati huo wa sehemu hii nasikia kuumia sana, na nimekuwa na maswali mengi nikijiuliza, kwani hakuna njia yoyote ambayo inaweza fanyika ama inaweza fanywa hii damu ikaweze kuregesha yale manufaa yaliyokuwako wakati ule? Nimejaribu kuongea na viongozi kadha wa kadha, hata kuna wakati mwingine nilikuwa na MCA nikamuuliza swali, nataka uniambie MCA, je, huu mpango wa hii damu wewe kama MCA una mpango gani? Jawabu aliyonipa liliendelea kuumiza Moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nauliza sasa ni vipi? Wapendwa, acha nishukuru kwamba nilipoona hichi kikundi chenu ama hii forum ya kuendelea kutaka kujua mambo ya mito ya mito vile ilivyo ama vile inavyoendelea kufa, nimesikia kufurahi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Amen.
Naona kana kwamba kuna jibu inaenda kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wapendwa, ni kwamba damu hii sisi wananchi inatakana tushughulike na tuhakikishe kwamba hii damu ama mito yetu inaregesha ile hadhi ya miaka ile. Juu ni kitu ambacho kinawezekana, si kitu ambacho hakiwezekani. Maanake nilipokuwa napata habari, nikapata habari ati ndovu, wanyama wa pori walichangia hii damu kufa, sijui maji. Sasa nikaona sasa maji hii tope ni kitu ambacho kinawezekana kitolewe. Mambo ya wanyama ni kitu ambacho kinawezekana zizuiliwe huko, alafu manufaa yafanye nini ya hii damu ipatikane. Kwa hivyo wapendwa wangu, ni sisi wenyewe wananchi tukaweze kutoka na kuona kwamba tumetetea mito yetu na tumeregesha ile hadhi. Tusibakie mahali pamoja pa kulia, tufanye ili tukaweze kufanya yale yako. Nasikitika kusema kwamba kuna maahadi mengi tunaendelea kusikia kwa hii damu, hata kwa serikali sikia, oh, sijui kuna itachimbwa. Sasa mpaka na Shell sema hii ni muda wote damu itachimbwa, miaka inaenda, watu wanaendelea kuumia, na ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia watu. Shida iko wapi? Maanake nasikia kuna wakati nilisikia kwamba oh, serikali sijui imetenga pesa za kufukua hii, wapi? Hakuna chochote, miaka nenda miaka inaendelea, kila kitu kinaendelea. So naomba kwamba vile hii forum imekuja hapa na vile tumeungana hapa, wapendwa, isije ikawa kwamba tunakuja tunaongea chini ya mti tunalalamika, alafu tena tunabakia pale pale, inaumiza sana. Kwa hivyo naomba kwamba kama ni hatua za kuchukuliwa, basi tuchukue, hakikishe kwamba hiyo watu wa wildlife wanyama wao wamekaa kando, na tuhakikishe kama kuna njia yoyote ya kuchimbua hii, basi hizo hatua tuzione. Alafu kuna shida ingine ambayo inatokea ya kupanda miti. Miti inapandwa, lakini saa ingine wananchi wanakosa nguvu kwa sababu kunao wahusika ambao wanatakana wahakikishe ile miti inaendelea ama ulinzi wa sawasawa, lakini unakuta kwamba hakuna ulinzi wa sawasawa, watu wanakufa moyo kwa sababu tunapanda miti, tunafanya nini. Hata na mimi nilipokuja nimejaribu mambo mengi hapa kanisani, lakini saa ingine tuna uana moyo kwa sababu kama mwingine ako na mbuzi zake anaachilia tu zinakula. Sasa mtu anasema sasa ni kazi gani hii? Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo yakikaziwa mikazo fulani, mambo mengine yanafanya nini?
Yes. Yanafanyika.
Yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna sekta zingine zikishika usukani vizuri, mambo mengine yanafanya nini? Yanaenda tu. Maanake kama nimepanda vitu vyangu alafu niviendelee vizuri, nipate mavuno yangu, kwa sababu kuna sekta ingine imeshika usukani pale kulinda. Tunaona kila kitu kinaenda sawa. Kwa hivyo wapendwa wangu, naona kwamba kuna njia za kufanya kila kitu kiwe sawa, lakini ikiwa mambo mengine watu wengine watalegea mahali, unakuta kitu ambacho kitabakia ni kuuana moyo tu, na napouana moyo basi mambo kama haya ndiyo yanatokea. Kwa hivyo tuchunge kwamba kama ni kila mahali sekta kama ni ulinzi, weke ulinzi wake vizuri, na kila mtu akiweka kama ni miti, tupande miti na iendelee vizuri, damu kama hii inarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mito yetu inarudi. Watu wakiambiwa wasijenge karibu na mito, kweli kama ni serikali hakika watu wanakaa mbali. Koneko basi bana biachaga makuba bia ndemo ha kwenda nembi.
Amen.
Bwana Yesu kasana.
Asante sana.
Mrasi mnasana.
Amen.
Yeah, asante sana ndugu, because that is very very ndugu Songa, unajua tunataka tuongee.
Alafu one face hivi.
Amesema vizuri kuwa kila mtu ako na jukumu lake, hata serikali pia iko na jukumu la kuwajibika kuhakikisha sheria zikiwekwa zinafuatwa.
Sasa ongea ukiwa hapo hapo nikiangalia.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nikiwa hapa mbele Nimesimama kwa kitu kimoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii bahari hata wakati nikisoma ndio hizi miwa zilikuwa pande ile hata huko, lakini hapa tuko kwa kusuluhisha kusudi watu wasije wakakosa maji tena, si ni kweli?
Amen.
Si eti mambo na story hivi. Sasa hii bahari inakauka, lakini kuna baadhi ya watu watajitokeza waanze kuchimba visima hapa, waanze kuuzia watu, si ni kweli? Mtu kama mimi pengine sina hata ile shilingi 5, unaona, kununua ile maji hapa, si ni kweli? Sasa nyinyi kama serikali mtatusaidia vipi kabla hiyo maji ikauke, kusudi tusitoe hata ile shilingi 5 ya kufanyaje, ya kununua maji, sababu hii maji ni ya kila mtu kwa sasa, si ndio? Lakini wakati itakapoishi itakuwa ni ya kila mtu. Hiyo ndo swali yangu mimi. Nilikuwa swali ni je, mtatusaidia vipi? Ya, kwa sababu hii mambo na kusema bahari si nini itakauka hivi, ni kama kuna miezi mitatu hivi utapata watoto wanacheza mpira hapo uwanjani. Sisi tunataka mtusaidie, ama hata kama itawezekana tujishikane sisi na wazee wa mtaa na wengine wanakijiji. Hata unajua maisha sahihi si wakati wa kusema, ni wakati wa kusema na kutenda. Hapa tutaongea na tutatoka, si ni kweli? Nani atafuatilizia? Hakuna. Kwa hivyo ile kitu iko ni sisi tushikane, hata kama ni wanakijiji baadhi yao. Si hapa kulikuwa kuna manjia, si ni kweli madam? Tuliposhikana si tulienda tukatengeneza njia, na si watu wasumbuki. Kwa hivyo hata hii tatizo hapa baharini ni kidogo sana. Hii ni kitu ya kushikana tu na tuchimbe, tuone kama mnaweza kuletea zile mashine ya nini maji ya kutoa maji kwa chini ile ambayo inakuwa na kichuji, watu waanze kununua hata lita na kununua hata kama itauzwa ni sawa, lakini tutakuwa tumetuletea zile madawa tukaweka ni hiyo maji watu waanze kutumia bure. Kuliko ile mnasema oh, mara bahari imekauka si nini, kupanda si uwezi kupanda kitu. Kwa sababu hata mkisema mtapanda kitu hapa, wewe utaangalia kupanda ama kuja kuchota maji. Sasa hii watu wengi wanatumia maji kwa matofali, inatumika sana hata kwa kunywa. Wengine wale ambao wana pesa wanakunywa maji, na si eti ni ya chumvi. Kuna baadhi ya sehemu kuna chumvi na kuna sehemu ambapo ina chumvi. Kwa hivyo sisi tutafutie suluhisho ambapo itatusaidia hata kabla ikauke. Hiyo suluhisho imeshapatikana. Yaani yangu.
Asante sana. Hayo ni ya kufurahia kwa sababu umesema watu washikane na kikundi ni Bumweri. Bumweri ni nini? Ni kushikana, si ndio? Kwa pamoja. Na tunajua hata nikiwa ndogo kidole kimoja kifanye nini? Lazima mshikane. Mkishikana mambo yatafanya nini? Na lazima kuna nini? Na nia kutoka kwa roho kuwa tunataka tufanye hivi na lifanyike na litafanyika, si ndio? Ehe, mwingine ama sawa kama kina mama sawa. Veke mamimu au kwa kude.
Yes. Nafikiri sote tumekubaliana na tumeona umuhimu wa maji. Kitu ambacho tumegusia haya tunatenda mwetu, na sisi pia tuna jukumu kulinda huu mto, kuulinda pamoja na kuutunza. Kuna sehemu ukitembelea kwenye makorongo makorongo utakuta uchafu unatupwa pale, taka zinatupwa pale, pampers, sodo zilizotumika zimetupwa kwenye makorongo. Mvua ikija tunaletewa hapa mtoni. Manyumbani kwetu hatuna shimo la taka, tunatupa taka ovyo. Ile taka umeitoa nyumbani umeikataa, lakini mahali umeiweka, mvua ikinyesha inaletwa hapa mtoni, mwishowe unaurudisha tena nyumbani kwa maji bila kujua. Kwa hivyo tuzingatie pia hilo swala, na tunapojilinda sisi tukumbuke kwamba pia tunalinda wenzetu huko chini. Tukilinda huu mto ukiwa msafi, wale wenzetu pia tumewalinda. Kama vile tuko hapa, wenzetu huko juu wanatulinda. Wanatulinda kivipi? Usafi wa mto. Na kwa usafi huo pia naomba wale ndugu zetu huko juu watulinde kutokana na haya madhara tunayaona.
John,
Hii dalili mnaona kama maduma maduma ndani ya maji ni utumiaji wa mbolea ya kisasa huko juu.
unaweza niletea betri za microphone hapa damu? Unaweza niletea betri za mic hapa damu?
Mvua ikinyesha inaletwa na maji, inakuja inaota hapa.
Hapa kwa dam site kuna mkutano hapa hivi.
Hata ukiangalia kule chini mbona haijatapakaa kama huko juu.
Niletee betri mbili. Alafu nitakuja kukulipa zile za 100 100.
Ni hapa ndio kwanza wapanajaa ndio yaende huko. Kwa hivyo ikishaanza kujaa hapa inatafuta tafuta nafasi huko kando kando. Kwa hivyo wakulima huko juu tunaomba wahamasishwe dhidi ya kutumia hii mbolea dukani.
Kwa damu hapa Singida.
Na pia vile vile sisi wenyewe tufanye bidii tuone vile tutakavyoimarisha huu mto, kwa sababu huu mto huu kweli tunautumia kwa matumizi ya nyumbani, mifugo, mimea, wanyama pori pia wanategemea hapo.
Kwa hizo maduka za electronics. Naweza enda Marvelous. Ama pale kwa Kamau pale petrol station.
Kwa hivyo yangu ni hayo tu machache.
Ni 100 100.
Yule ambaye ana la kuongeza anaruhusiwa, hata kupunguza pia.
Ninunulie mbili alafu nitakurudishia.
Asante sana ndugu. In fact, manake wameongea kuhusu disposal zetu za waste sisi nyumbani. Because tusipo dispose vizuri, pampers nini hizo vitu zote mwisho zinakuja wapi? Kwa mito. Nimeulizwa nisikize sauti ya kijana wa kike akuje aongee, because maisha ambayo tunatengeneza pia ni vijana, sauti yao ni muhimu, ifanye nini? Isikike. Haya, kijana hapo.
Kwa majina naitwa Susan Kitagwa Mwawasi na nimeshukuru sana kwa ujio wenyu hapa kwetu. Kusema ukweli, haya maji sisi kama wamama nyumbani ama sisi kama tuseme jamii nzima yanatusaidia na mambo mingi, kwa sababu kulingana na mwenzangu alivyokuwa ametangulia, sote kimapato tumetofautiana. Kwa hivyo haya maji kwa upande mkubwa sana, mimi kama mama nimeyakosa pale kwa nyumba, mambo mingi yatakuwa yamefanya nini? Yamesimama. Alafu pia ningependa kutilia mkazo venye mwingine ametangulia kusema kwamba kuhusu huu uchafu venye unabebwa nayo maji. Hata tukienda sana hapa kuna korongo lingine limekuwa likifukuliwa na hao watu ambao wanafanya kazi kwa vijana. Kuna uchafu mwingi sana ambapo ukiangalia ule uchafu unatuathiri. Tunashukuru pia hii afya tu pengine huwa inatuletea hayo madawa, lakini kwa upande mwingine tungeomba sana sana nyinyi kama hii kamati ambaye mmeizindua ya World Rivers Day, mwende mkawahimize sana sana pia kuhusu huo uchafu, kwa sababu tunapoyatumia nyumbani tunapatwa na matatizo mengine ya kiafya. Na pia jambo lingine ambaye tungependa mtusaidie nalo, sisi kama wamama, wakati hii damu ama tuseme huu mto ama ziwa litakapokuja kufukuliwa, sisi kama mama tutapata kujiajiri na mambo mengi, pengine kimboga, kama venye mzee wetu ametangulia kusema, yeye pia ni mzee ambaye huwa anavuavua sana sana hapa samaki, pengine na mambo na samaki. Vijana pia venye huwa wanakuja hapa kwa mambo na picnic watasaidika pia, hayo mambo na boat tutakuwa tunaleta watoto waje waogelee. Yani mambo mengi yatachipuka kutokana na utumizi wa hii bahari. Kwa hivyo tungeomba sana lisiwe tu ni jambo la kuongelea hapa alafu liishe. Mungu tusaidie na sisi pia kama wana Majengo ama wanasingila Majengo ama kijiji Mwatate nzima ama tuseme Taita nzima na pia Kenya na nchi na taifa na I mean world nzima inaweza faidika kutokana na hii ziwa letu tu dogo. Asante.
Kurudi mara nyingine, kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Japo nilikuwa nimetangulia kwamba kulinda mto huu ni jukumu letu. Kuongezea hapo hapo, na sisi lazima tubadilike, tukubali kugeuka. Ulimwengu unaenda ukibadilika, na sisi pia tubadilike. Kuna ndugu zetu wanatumia huu mto kuosha magari, kufua. Hata sasa ukiangalia kando kando huko utaona nguo. Ni sabuni ngapi zinaingia hapa, Ushindi, sijui nini, hizo zote tunazima.
Jamii wako na majukumu yao, kina mama, wazee, vijana wako na majukumu tofauti tofauti watakuwa wanafanya, na Bumwiri pia itakuwa na majukumu yake, serikali itakuwa na jukumu lake. So nilikuwa naulizwa juu kama jamii mnapanga mtakuwa na majukumu gani? Ndio huyu ndugu naye amesema vizuri kuwa lazima kama jamii tutakuwa tunawajibika mambo mengine kama hayo, lakini tutapanga vikao vingine, maanake out of this lazima tutapanga vikao vingine ambao tutakuja sasa tuketi. Leo tulikuwa tunasherehekea, Ndio sasa tuangalie ni miradi, ni vitu gani haswa jamii inataka kufanya na ni gani hii tunaanza kufanya na ni gani tunaweza itisha marafiki zetu waendelee. Ndugu kuja, manake wewe uko na jambo la kusema, endelea uongee na wananchi.
Haya, asante. Nafikiri mimi nimekaa hapa nikawa najiuliza maswali mengi sana, na sisi tunaanza kutafuta ni kazi gani tutafanya. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sisikii sauti. Mko tayari? Haya, kama mko tayari, tumekuja hapa na ndugu zetu ambao wameona umuhimu wa kukaa pamoja kwa ajili ya siku ya mito, sawa? So mimi nimeangalia kutoka kule mwisho mpaka kule kwa Mpisi, hii area yote sioni miti. Tunakubaliana eh? Hakuna? Haya, nataka kuuliza swali lingine. Hii jamii inaishi hapa, tuko wangapi? Hii jamii eh? Dadangu, nyumba mlizohesabu hapa kama ngapi? Kisia tu nyumba, amesema nyumba ni 1000. Haya, sasa nataka kuwapa changamoto kwa sababu juzi niliona mahali imetumwa ujumbe. Huyu ndugu yetu wa forest hapa ako na miti 22,000. Ako na miti mingapi? Ako na miti mingapi? Na sisi hapa juu tuko nyumba ngapi? Kwa hivyo kila nyumba ipande miti mingapi? Hapana, kila nyumba ije ipande miti 22 hapa. Tunakubaliana? Kwa sababu kila nyumba haikosi watu wanne watano hapa. Sawa sawa? Maana sisi tumehesabu nyumba ndio 1,000 na miti iliyoko pale ni 22,000. Sawa sawa? So mimi nawapatia changamoto na nataka kurudi hapa kama mwenyekiti wa Mvosa, na ndugu yangu nimeona hapa yuko mwenyekiti ambaye ametualika katika sherehe hii, ndugu yangu Tom na ndugu yangu Mwaisege Umeri Wodu Rua ya Lower Mwatate, na mimi Zacchaeus Maganga wa chairman wa Rua ya Voi River. Hebu nipatieni tarehe tutakuja kupanda miti lini hapa. Hiyo miti 22 iliyoko pale Kenya Forest Services tunataka yote tuipande hapa. Tunashikana eh? Tunashikana. Unajua lazima tumefanya haya matembezi kwa ajili ya mto. Sasa saa hizi ndio nimefikiria ni nini tutafanya kwa pamoja. Nikakumbuka niliona ndugu yangu wa KFS amesema ako na 22,000 trees. Then can we plant them here? Can we agree tutakuja kupanda lini? Kwa sababu maji yako ya kuweka kila siku mkisema hiki kijiji siku ya Tuesday tunateremka sote na viriba, tunachota maji, tunamwagilia miti, tunarudi nyumbani. Sawa sawa. So changamoto yangu ni hiyo, nipeni tarehe. Na sitoki hapa kama mjanipa tarehe, na sitawaruhusu mwamke kama mjanipa tarehe. Nyinyi ndo mabalozi wa hizi jamii zote zimekaa hapa. Sawa sawa. Asanteni.
Yangu wa municipality na yaseme lake.
Hamjambo tena. Mimi nitaanza kuwarudisha nyuma kidogo. Mungu alivyokuwa ameiumba dunia tayari, sivyo? Alifanya nini na nini na nini? Kwanza tunaona kwamba Adamu akapanda miti 10, mstari wa 10 unaonyesha kwamba mito ilitokea. Tunajifunza nini hapo? Bila shaka upandaji wa miti unatokeza mito. Leo ni siku yetu ya kusherehekea mito, na vile tumejifunza kwamba mito inatokana na upandaji wa miti. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapopanda miti hii soil erosion haifanyiki, maji yote yanabaki pale pale, so yanaingia chini kwa chini, inakuwa chemchemi. Kwa hivyo siri ya kuweka mito yetu ibaki ikiendelea kupita ni kupanda miti. Tumefundishwa hivyo. Sasa mstari wa 15 uliweka jukumu hilo kwa nani? Bila shaka yule mtu aliyeumbwa, yaani Adamu, alipewa nafasi ya kuitunza bustani ile la Eden.
Na bustani lile la Eden lilikuwa na mito kadhaa ambapo ilitokezwa baada ya kupanda miti. Kwa hivyo ni jambo la kujifunza kutoka kwa hilo ili tuweze kuweka mazingira yetu vizuri na kwa kupanda miti. Sasa mimi nilitangulia kuwaambia kwamba ninatoka municipality. Sasa municipality yetu ina malengo gani kuhusiana na jambo hili? Sisi kupitia hiyo bodi yetu tuko na watu ambao wanatupangia mipangilio na wamekuja wakachunguza, na kweli yale yote ambayo tumewaona leo kuanzia kule juu, maana walisema kwamba mito yetu imekuwa imevamiwa na wakulima, wanalima karibu sana na mto ambayo inaondoa miti ambayo ndio chanzo cha maji. Kwa hivyo sisi kama municipality tutakuwa na program, tutakuja kwenu tuone vile tunaweza kupanda miti. Kuna hii kazi inaendelea ya kazi kwa vijana. Kuna wengine wako hapa ambao wanafanya hiyo kazi, kazi kwa vijana. Bila shaka hiyo kazi pia itatusaidia. Hata nitaenda niongee na huyo commissioner. Siku ile mmekubaliana kwamba mtakuja kupanda miti hapa na wao watakuwa pamoja na nyinyi ili tuweze kupanda hiyo miti vizuri. Si sawa sawa hiyo? Sisi kama municipality pia tunataka tuwahimize. Si mmesema kuna nyumba karibu ya 1000 hapa. Maji yao taka yanaenda wapi? Takataka zetu zinatupwa wapi? Mmesikia mzee fulani akisema hapa zinapata njia yake kwenda huku. Sasa tukifunga maji itakuwaje hivyo? Bila shaka itakuwa si jambo zuri. Kwa hivyo sisi tukiwa kama jamii tuna jukumu, kama vile nimewaelezea katika Biblia, mwanadamu alipewa jukumu la kutunza mazingira yake. Kwa hivyo ikiwa sisi ni wacha Mungu, bila shaka ni lazima tutunze mazingira yetu. Kwa hayo machache, na washukuru sana.
Asante sana ndugu, asante sana ndugu. Bwana Yasin, kuko na story ya Bura kwa kwenda kushare ama kwa kudeka twan voro?
Namrogwa sena masina man chapucheni sana mbona afuma Bura na hii shida mbona aha pia aje Bura eko na mbone kona iriso iba sana nikiona kwamba vanedu vagora kwamba vachaguva moda gufuma Ngerenyi kuida Mwatate nikaka natima kusukuma ili diende kwa moda kwa Bura Sagaivu Mrugua na sipende kuna matatizo sana. Asante. Nilikuwa naomba kusema hivi, mimi natoka Bura na hawa ndugu zangu, mimi ni memba wa Meru Godu, na nikawa nawasukuma badala ya kuangalia huu mto wa Mwatate tuangalie mto wa Bura. Lakini na wao wakasema hapana, hapana, Mwatate bwana ndio headquarter ya sub county na ni headquarter ya county, ni headquarter ya Mwatate Municipality, kwa hivyo tuanze na Mwatate kwanza. Nikakubali. Kwa hivyo hii forum au event imeletwa hapa, naomba muishukuru sana kwa sababu tunaangazia mambo ya Mwatate, na vile tunaangazia siku za usoni, siku mbili tatu mnazaona hii action. Watu wanasema action, pastor ameongea sana, mnazaona mtu amesema sasa mimi nataka kutoa ili tope. Je, nyinyi watu wa kijiji cha Majengo na Singila na mtafanya lipi? Ndugu yangu amesema mambo ya miti, nimefurahi sana. Wakati mwingine pia sisi tulipata miti kutoka kwa forest tukapanda, na naona yeye anasema miti 22,000. Itakuwa sahihi miti inanunuliwa chini, upate mti chini ya shilingi 50. Kwa hivyo kama mnapata miti 22,000, ukipiga hesabu inakuja shilingi ngapi hiyo? Kwa hivyo nilikuwa naomba wanakijiji, hata kabla hatujatoka hapa, labda tutoe siku, hata kama mtarudi kuconsult wanavijiji wenu, lakini tujue kwamba ni siku ipi hata mimi nitatoka Bura, nitakuja na watu wengine kutoka Bura tuje kupanda Limeangaziwa hili, nina uhakika matunda yanafanya nini? Yanakuja. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba pia vijana msirudi nyuma. Hata mimi zamani nilikuwa naogopa microphone sana hii. Sawa? Lakini tusiogope hii microphone. Maana vijana sisi ndio hii shida tuta. Kwa hivyo mjitokeze, mseme matatizo yenu ili tuone huu mto tutausongeza vipi? Tutauboresha vipi? Nilikuwa namwambia pastor, nilikuwa namwambia leo tutapanda miti hapa, sawa? Alafu tena sisi watu wa Majengo, Singila na wenzangu wa Bura, tena tutaenda wapi? Ngerenyi. Kupanda miti? Wale watu wa Ngerenyi haoni hii shida. Na haya maji yanatoka wapi? Ngerenyi. Tutaenda kuwabembeleza wale, msipande miti hapa, msilime hapa tafadhali. Sisi tunapata shida chini. Kwa hivyo tujitayarishe na sisi tutafanya nini? Seka tu siweni bantu ni watu tu wa kungoja tuje tufanyiwe jambo, watu wafanye nini? Waondoke, si ndio? Mmeona msaada mingi imekuja, watu wanajengewa sijui ghala ya kuweka nyasi, sijui nini, si ndio? Lakini baadaye ile ghala inabadilishwa iwekwe nyasi, au siku mbili tatu unaona imefanya nini? Imeanguka. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatukuchangia kufanya lile jambo. Nashukuru mzee wa kijiji amesema hapa kulikuwa na kila aina ya samaki hapa. Lakini sasa hii samaki imebaki nini? Kambale peke yake. Na watu wengine, watu wanataka tilapia, wanataka hizo samaki zingine. Sasa kambale, so unaona hapo kuna shida fulani. Kwa hivyo nilikuwa naomba ndugu zangu wa Mwatate, kijiji cha Majengo, Singila, tushikane. Na haya mambo tunayofanya sisi tumejitolea na hawa ndugu zetu ili tuone hii damu na mto wa Mwatate umerudi kama vile ulivyokuwa zamani. Kwa hivyo pia wakati tunaendelea kufanya hii mambo, kwa vile sisi tunajua tunapenda kurudi kwa Mungu sana, tuombee hili jambo. Kakalomba malombi lako pia wekea hii damu na huu mto wa Mwatate mao, ili yale mambo yanayofanyika basi yafanye nini? Yatimie. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Yasin kwa kutia huo moyo, na manake kweli tulivutana sana tuende Bura ama tukuje Mwatate, lakini tukasettle upande wa Mwatate. Bwana Chairman Tom, ni sawa, kuna ubaya, manake alikuwa ashazungumza na anajua muda pia umeenda, na tulikuwa tumepanga hii kitu isikae ndefu sana, iwe kidogo, manake ni sherehe, lakini katika ile sherehe tuangalie changamoto zimetokea wapi na tutarekebisha vipi, of which najua kwa sasa hii hiyo tumefaulu kupata changamoto ziko wapi, na pia tumeanza kuona mafanikio in terms of tutatatua vipi mambo kama na vipi tutatatua. Nitamkaribisha dada yangu Flora ili tumalizie hiki kikao, alafu tuendelee, tusubiri mtupatie siku, tujipatie, tujukumike, tukuje tupande miti na tuanze huu mchakato wakati tunaangalia hii the silt ambayo iko hapa ndani itatoka vipi. Sawa, asanteni sana na nishukuru tena sana.
Asante sana sekretari wetu. Mimi sina mengi, yangu ni kufunga, lakini utaratibu ni kwamba nimesikia kuna action point ya kuja kupanda miti. Nasubiri kwamba mtajadiliana, alafu mtatuwasiliana nasi kupitia, kama ikiwezekana sasa hivi. Ikiwa si sasa hivi, basi ni baadaye kidogo, kupitia kwa dada yetu Selina, mtuambie ni lini tunakuja kupanda miti. Soko ni vele Karumiriani. Haya,
Sisi tuko tayari, ni nyinyi sasa. Sawa.
kama mko tayari basi tuone kwa vitendo, si ndio eh? Pia vile vile nimesikia kwamba kuna umuhimu wa kuja tena tupange siku ya kuja kusemezana zaidi. Kokoni tuelimishwe pia tujue kwa nini tutunze mazingira, kwa nini tudumishe utamaduni na pia jinsi gani tunaweza kutangamana na mazingira yetu. Tulikuwa tunajadiliana na mwenzangu hapa akawa anasema inafikia kiwango sasa tunapoelekea tutapigwa marufuku wale wote walio milimani washuke chini. Hapo ndipo tunapoelekea. Manyumba yote yavunjwe, na hii ni sheria tu, ni kazi kidogo. Sheria ipite bungeni, wale wote wanaishi juu ya milima washuke chini.
Kuna sehemu ikiendelea hivyo itakuwa hivyo. Kwa hivyo tuanze sasa kujali mazingira. Tusipochukua hatua, hatua itatupata na itatuchukua. Moko maana? Hey. Kana nendumiraga mashiki kaoma hata maisha yetu pia na gige nikabonya gapungua. Inuka ama kali kama sasa ni kwa mkono mkono. Ha? Na kitambo ni kwa mkono sena nyumba kaya. Ebele moko maana. Nasi mkutano. Cheheda cha wakati mzima nafundisha malaga sheria na konya mkutano sana kwa mabaraza. Sanya na sela kimumu akati kamo. Ningependa kutoa shukrani kwa mashirika yote ambayo yameweza kushirikiana leo. Kwanza kwa Umweru Wodu. Ni kazi kubwa sana ambayo Umweru Wodu imefanya. Mengine yalikuwa yanaonekana na kuna mengine hayajaonekana na hayajasemeka. Lakini kwa sasa, kuanzia sasa, tutaweza kufuatilia na tutaweza kumulika Umweru Wodu tuone ni kazi zipi ambazo sasa hivi wataendelea kutuonyesha kama jamii, kutufanyia kama jamii. Nasi tushirikiane nao. Ningependa pia kushukuru hapa kati yetu kuna timu ya Rotary wako pamoja nasi, wameshirikiana na Umweru Wodu. Tunashukuru. Ni mojawapo ya ushirika mkuu ama mzuri zaidi wa kuweza kushirikiana na jamii na kusaidia kutatua tatizo ambalo linatukumba kama jamii. Ningependa pia kutoa shukrani za dhati kwa ofisi yetu ya municipality. Ni ofisi ambayo tunaitegemea sana katika kuweza kuboresha maendeleo ya kijamii, hasa katika eneo hili letu tunasema la CBD, la town ama la Mwatate town. Na hapa kukiwepo ni sehemu ambayo municipality wanawania ama wananuia kuifanyia kazi. Tunaomba kwamba tuweze kuwa na ushirika wa karibu na jamii pamoja na municipality yetu kama vile ambavyo tumeona leo, ili tuweze kuleta maendeleo yanayostahili na yanayofaa jamii ama sikokoni. Kwa hivyo nashukuru mashirika hayo. Pia vile vile nashukuru jamii. Jamii ndio mambo yote. Hata sisi mkituona hapa ni jamii, hatukutoka hewani, sikokoni. Kwa hivyo jamii ndio inazaa viongozi, jamii ndio imetuzaa sisi, ndio inazaa maendeleo. Ningependa kuwapongeza kwa kazi kubwa mmefanya kutusubiri, kukaa pamoja nasi, kutushirikisha yale ambayo mko nayo. Sisi hatukuja na lolote, tumekuja kushirikishwa na nyinyi yale ambayo mngependa kutueleza. Kwa hivyo Mungu akipenda tutarudi na tutarudi na tutarudi zaidi, tuweze kujadiliana zaidi vile ambavyo tunaweza kutatua matatizo haya ya masuala ya kwa kuweza kuhatimisha ama kuhitimisha siku ya leo na sherehe hizi za leo, ningeomba kwamba tupate maombi maalum ya kumshukuru.
Aha.
Wacha bwana pastor ameuliza swali kuwa alisikia kuna sherehe ya kusherehekea siku ya mito. Sasa anauliza, sasa hii sherehe hivi vile ambavyo iko, tukiomba alafu itakuwaje? Unaona? So I think because kitu tulikuwa tuna ni vile ambavyo tumetoka kutoka huko juu kuja mpaka hapa. So, tumefanya nini? Tumesherehekea nini? Siku ya nini? Ya mto. Katika ile hali kwetu kuna watu wamefanya sherehe kubwa, manake kwao mito yao iko na afya iko sawa. Umenelewa? Sisi kwetu imekuwa sherehe yetu ni ya kuchunguza ni nini imekula mito yetu, si ndio? Si bado tumesherekea ama nimefikiria vibaya? Sisi tumesherekea katika yale ya kuchunguza mito yetu kwa nini imedidimia instead ya kufanya nini? Ya kupanuka. Manake mito ikiwa sawa, sisi pia kwa nyumba zetu tunakuwa salama. Sasa tumesherekea kwa kufikiria kihivyo, sawa? Asante.
Okay. Nafikiri tumeelezwa, tumeelewa. Basi nimeomba kwamba tukaweze kufunga mkutano kwa maombi, na huwa nawaambiaga, huwa ni furaha yangu kufanya hivyo. Tuombe. Mfalme wa ajabu, peke yako muumba mbingu na nchi, na peke yako mjaa rehema na neema.
Na mara tena tuko miguuni pako Baba, tukiendelea Bwana kukushukuru kwa ajili ya uzima ambao umeendelea Bwana kutujalia milini mwetu hata rohoni mwetu. Sante Baba kwa ajili ya kikao hiki cha siku ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya hekima ya ajabu ambao umeendelea kuwapa viongozi wetu ama wageni wetu wa siku ya leo kuwa na kitu hiki cha kuendelea kuangalia hali ya mito zetu. Baba, yote ambayo tumeendelea kuyaongea hapa, naomba Mungu wa mbinguni ukaendelee Bwana kuyafanikisha kupitia kwa wageni hawa na viongozi hawa. Mungu wa mbinguni, tunaomba Bwana wa mabwana, kilio cha watu wako ni kikubwa juu ya hali vile ilivyo. Tunaomba Mungu, kwa sababu wewe ndio mweza wa yote, zidi Bwana kuwezesha viongozi waendelee Bwana kushirikiana na jamii kuangalia tatizo hili, na wewe Mungu ingilie kati. Napoona Bwana mito yetu ikiregesha hali ya vile ilivyokuwa kitambo, tutakushukuru na tutaendelea Bwana kuregeshea sifa. Baba, tunapofumukana na kutoka mahali hapa kurudi manyumbani, naomba mkono wako wenye nguvu kaende pamoja nasi. Wageni wetu wanaporudi mahali wametoka kila mmoja, Baba, tunaomba uwepo wako ukaende pamoja nao. Naomba Bwana jambo hili kaendelee Bwana kutuwezesha kuona kwamba limefikia kufanikiwa. Utukufu na sifa vyote vitaendelea kubakia kuwa ni vya kwako. Mungu wetu, tumeomba hayo tukiamini Bwana vile tumeanza leo utatupa hata na uwezo wa kuendelea kukamilisha yote haya, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata tume.